Umependeza. Looking so beautiful.
Karibuni. Let's get in. Karibuni jamani. Natumaini si nimekuwa ndani ya muda, right?
Yeah.
Karibuni sana sana. Cha kwanza, karibuni, poleni najua.
Usijali.
Aya, karibuni sana sana.
Asante sana.
Kabla hatujaanza kuongelea rasmi, leo tutafanya freestyle, so kama ambavyo pengine mmezoea, kutakuwa formal sana, tumekaa kwenye meza tunahojiana. Nitafanya freestyle kwa sababu nataka kushowcase bidhaa zangu, sawa? Nataka kuonyesha kile ambacho ninacho. Kwa hiyo nikaona mfumo huu utakuwa ni mfumo mzuri na at least nifanye something different, something funny. So tunakaa kama tunaongelea chanjo ya corona labda. So karibuni, karibuni sana. Kwa sasa hivi nianze kuwakaribisha, then nyie labda mnaweza mkasuggest tuanze wapi, kama mnataka kuanza na maswali au nianze mimi afu nyie mtafuata. Mnaweza mkatoa maoni yenu. Kwa sasa tu naomba niwakaribishe, karibuni sana. Karibuni sana. Kama mnavyofahamu naitwa Elizabeth Michael ama Lulu kama ninavyofahamika kwa fans wangu na Watanzania wengi. Mimi ni msanii wa filamu Tanzania, lakini pia ni mama, ni mke na ni mjasiriamali. Siku ya leo nimeona ni vyema kujumuika na nyinyi ndugu zangu, jamaa, na kuwaita hapa kwa ajili ya jambo langu hili. Leo ni ufunguzi wa duka hili kama mnavyoona linaitwa Lizzy Payless Store. Duka hili ni duka ambalo litakuwa lina deal na nguo za kina mama, kina dada, kina baba, kina kaka, nguo za jioni, casual, nguo za ofisi, suti za kina kaka na vitu vingi vya aina hiyo. Kwa sababu nyie ni watu ambao mara nyingi mnafikisha habari kwa watu, nikaona si vibaya kama nitaweza kushare na nyie habari hii ili tuweze kuwafikia watu wengi na wengi zaidi. Sasa kama kutakuwa na swali lolote from there, kikubwa nilichoita hapa ni kualika kufurahia jambo hili pamoja. Sina maelezo mengi, na sana sana baada ya muda mfupi ni kushowcase, kuonyesha. Naamini wengi wenu mna girlfriends wake. Ha?
Sawa sawa.
Yes.
Lizzy Payless.
Store.
Na nguo nyingi sana. By the way, hongera.
Asante.
Nguo ni nzuri. Pengine labda mashabiki zako wanapenda kujua Lizzy Payless utapata nguo kuanzia kiasi gani? Je, watu wa Mbagala wanaweza kufika hapa kununua nguo?
Kimsingi siwezi nikataja figures, lakini maana nzima ya duka inajielezea. Lizzy Payless. Payless. You pay but you pay less. Utapata vitu quality vizuri, lakini kwa gharama ambazo pengine hamjazizoea katika maduka mengine au kwa watu wengi au katika maduka mengi ambayo yametangulia. Nia yetu ya kwanza ilikuwa ni kuhakikisha tunafikisha bidhaa bora, lakini katika gharama ambazo watu wengi wanaweza kuafford. Kwa sababu tunaamini, tunaangalia pia na mfumo wetu wa maisha. Sasa hivi maisha yamekuwa kwa namna fulani, hatuwezi kusema magumu, alhamdulillah hatujawahi kulala njaa, kushinda njaa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tunaweza kusema kuna majukumu mengi. Kwa hiyo you cannot let yourself kuspend hela nyingi zaidi kwenye vitu kama nguo, wakati kuna ada za watoto zinasubiri, kuna chakula nyumbani kinataka. Lakini haijalishi haya majukumu yataongezeka hata yafike milioni, bado pia tutahitaji kupendeza, kuwa nadhifu. Kwa hiyo ndo tukaona at least tufanye kitu ambacho kitaweza kusaidia watu kupata kile wanachotaka, lakini kwa gharama ambayo ni nafuu. Wote naweza kuahidi gharama ni nafuu. Siwezi tu kusema kuanzia 10,000 mpaka 15,000, lakini gharama ni nafuu. Sasa ni wao kutoka walipo na kufika hapa, na watakuwa mashahidi wa hilo. Yeah.
So Lizzy Payless, Lulu atakuwa anauza mwenyewe hapa.
Siwezi kupromise kwamba nitakuwa hapa 24/7, lakini inapobidi nitakapokuwa na nafasi. Kama mnavyojua sasa hivi mimi bado ni mzazi, nina ulezi, bado ni mbichi kabisa, kwa hiyo muda mwingi ninautumia kuwa na mtoto, lakini nitakapobidi na nitakapokuwa na nafasi nitakuwa hapa. Looks like nimejibu maswali yenu yote.
Labda nguo zako zinatoka wapi?
Nguo zinatoka sehemu tofauti tofauti. Sehemu tofauti tofauti. Kuna ambazo zinatoka kwa designers ambazo sitowataja kwa sababu za kibiashara. Lakini kuna ambazo zinatoka katika nchi tofauti tofauti. Tunajua nchi ambazo zinatengeneza vitu.
Yeah.
Ungezitaja hata walau mbili.
Okay, Uturuki, some small China. Yeah. Umesema walau mbili hizo hapo.
Lizzy inatokana na Elizabeth.
Of course. Lizzy ni kifupi cha Elizabeth.
Na kwa nini umeamua kufanya biashara ya nguo? Kuna biashara nyingi, tunaona biashara wengi wana maduka ya nguo sasa hivi, kila mtu ana maduka ya nguo. Wewe kwa nini utamani kuja na biashara tofauti au ni kitu ambacho unakiwezea?
Okay, nadhani kuna swali ambalo mlitakiwa kuniuliza na hamjaniuliza. Nikijibu la kwako pengine litaweza, sitawaambia swali gani, lakini nitaweza kujibu hayo maswali mengi zaidi. To be honest, hii ni biashara ambayo sijafanya peke yangu.
Ah, okay.
Nadhani I'm sure wengi mtakuniuliza. Kwa hiyo kuna mmoja ameniambia wewe ni ambassador au ni duka lako au ni nini? Mi so mtu muongo, so mtu wa kujikweza, so mtu wa kuongeza sifuri. I'm very honest. Kinamna moja ili duka sio la kwangu 100%. Ila nina ownership fulani katika ili duka kwamba it's a joint business. Nilipata mwekezaji ambaye akaona potential kwangu na mimi nikaona kwamba ni mtu ambaye ninaweza kufanya naye kazi, and we agreed kwenye some terms ku come together na hichi kitu. Kuna biashara nyingi kama ulivyosema, lakini mwekezaji nilopata katika wakati huu alikuja katika engo hii, ndio maana nikaona nisipoteze fursa. Yeah.
Okay. So kwa lugha ya rahisi ni kwamba jina branding yako imehusika kwenye biashara, si ndio?
Ukishakuwa related to some sort of business, hata usipoweka jina lako, utu wako uko pale. Kwa hiyo either ingeitwa Lizzy au ikaitwa kitu kingine, mimi nimehusika personally.
Okay, lakini wewe sio ndo wa kubuni mavazi, ukanunua nguo hizi nini, kufuata mizigo, kuna mtu yuko anadili na.
Of course I give ideas. Kuhusika tunamaanisha kuhusika kwenye mawazo from the scratch, everything. Hata unavyoona ili duka kuwa designed, everything tunashauriana, hapa tuweke nini, pale tufanyeje, hapa ndo maana ya kukam pamoja.
Nimekuuliza hilo la mwisho sababu tulishaona wako wasanii walitutambulisha kwamba wako partners na baadhi ya biashara nyuma.
Ndio. Ndio.
Baadaye hatukuwaona hata wakiposti na hatukuwaona tena kwenye hizo biashara. Yaani wale wenye biashara wanaendelea nazo.
Waliendelea.
Tutegemee hii ni kitu ya muda mfupi, baadaye tutaiona hii biashara inaendelea yenyewe, ama tukisema partner ni partner mpaka biashara ikifa mnakufa nayo, ikipanda mnapanda nayo.
Sasa kitu hapa tunaingia kwenye details kidogo za kisheria. Inategemea na mkataba wetu, partnership yetu tumeiweka in what sense, ambayo sitoweza kuianika, lakini ni biashara ambayo mimi nadhani sijawahi kuita kwenye kitu kama hichi. Mimi sio mtu ambaye yani nafanyaga tu vitu kubahatisha au nafanya vitu just kutaka attention za watu. When I do something means kweli ninakifanya hicho kitu. Kwa hiyo hata kama itafika muda pengine tukahisi we want to go separate ways, kwa sababu inatokea kwa wafanyabiashara. Inaweza kafika muda tukahisi kwamba labda hatuwezi tena kufanya biashara pamoja au nini, lakini kwa sasa maelewano yetu yako hivyo kufanya kazi pamoja. We don't pray for that. Kwa hiyo naamini mtaniona kwa kipindi kirefu kingi zaidi.
Okay, Lulu, nahisi ingekuwa rahisi sana vile ungekuwa unamuita jina la mtoto wake, lakini sio mbaya.
Okay.
Mama G.
Mama G.
Yes.
Okay, sawa. Are you interested na hii biashara? Kwa sababu licha ya video kuuliza kwamba mastaa wengi wanafanya biashara ya nguo.
Ndio.
Yaani wengi. Wewe ni biashara ambayo uko interested nayo au tutakuja kumuona Lulu kwenye biashara nyingine? Tukiunganisha na hili swali kwamba mastaa wengi na watu wengi wanafanya biashara ya nguo. Je, wewe umeingizwa kwenye hii duka, umesema ni mbia pia wa hili duka.
Yes.
Ni biashara ambayo pia unaipenda au kuna biashara ambayo Lulu waga anaipenda na anatamani siku moja kuifungua?
Kwa watu wengi wanaonifuatilia wanajua kwamba mimi napenda kuvaa vizuri. Kwa ni kitu ambacho kilikuwa kwenye akili yangu, lakini ni kitu ambacho kama unavyosema ni kitu ambacho kinafanywa na watu wengi. Sikuwahi kukipa kipaumbele mpaka nilipopata mtu akanionyesha jicho la tofauti la hii biashara. Unajua kila mtu tunajua vitu katika namna ambavyo tunavijua, lakini kuna watu they see business in a very different angle, na ukiweza kukutana nao kwa kuelezea vitu wanakufungua, wanakupa uelewa, wanakuelewesha. So ni kitu ambacho I never took it serious. Ni ile navaa wanakuambia unapendeza, wanakuuliza umepata wapi hiki, umepata wapi kile, lakini sikuwahi kuichukua katika uzito huo mpaka ambapo nilikutana na partner wangu na akanionyesha this angle of business. Kwa hiyo siwezi kusema ni hii tu ninayopenda. Tegemeeni kuniona kwenye biashara nyingi nyingi zaidi, lakini hii ni mojawapo kati ya ninazozipenda.
Inakufunga hii biashara, inakufunga usiwe ambassador wa biashara nyingine ambazo zinafanana na hii, mfano nguo.
Kuna eventually na pia kunifunga kwake zaidi ni kwamba nina ownership. At least ningekuwa ambassador ningesema naweza nika terminate contract. Hapa nina ownership. Ukiachana tu na kunifunga, Mi mwenyewe nitakuwa sijitendei haki.
Okay, Mama G.
Yeah.
Tangazo za mwingine wakati za
Exactly, wakati za kwangu zipo. Abe, I love that name.
Okay, Mama G kama Mama G. Okay, kama itakupendeza, tunaomba tumfahamu mtu ambaye unashare naye kwenye biashara.
Ndio. Sawa sawa. I knew you'd come to that point. So, huyu mtu ninayefanya naye hii kazi, unajua tuko tofauti, eh? Wengine sisi ni maarufu, wengine sio maarufu, na wengine hawapendi umaarufu. Nina uhakika angekuwa ni mtu ambaye anataka kuwa kwenye spotlight, angekuwa pembeni yangu hapa leo kwamba huyu ni mwenzangu ndo tunafanya naye hii kazi. Kiukweli partner wangu sio mtu ambaye anataka spotlight, lakini yupo. Na kwa bahati mbaya zaidi pia haishi Tanzania. Kwa hiyo tunashirikiana katika namna hiyo.
Okay.
Yes.
Tuambie kuhusiana na Majizo ameplay part gani kwenye biashara yako?
Baba G.
Baba G.
Baba G. Okay, kama nilivyoambia mwanzo, hii biashara ni joint ya watu wawili, ni mimi na partner wangu. Hapo kwanza kabisa mume wangu hayupo, lakini kimawazo nilipopata partner wangu alivyonifuata kunipa ili wazo, niliomba ushauri kwa mume wangu. Ni mtu ambaye tunashauriana vitu vingi na ni mtu ambaye pia anapenda kuniona ninasogea mbele katika maisha. Akaniambia if you see opportunity na unadhani you can manage it, go for it. Kwa hiyo mchango wake ulikuwa ni wa kimawazo. Yes.
Sawa, kama itakupendeza pia utuambie labda kila kitu humu ndani mpaka duka imekamilika ni kama capital kiasi gani hivi?
It's a lot of